Ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Big Iss, kwa mara nyingine nakukaribisha ufuatane nami katika masuala mbalimbali ya kihistoria, na leo hii tutazungumzia mazishi ya wafalme katika kabila la Watongwe sehemu ya pili. Kabla hatujaendelea, ninakuomba usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika YouTube channel yetu. Mimi ni mtafiti na mchambuzi wako Mwalimu Nyange. Karibu. Katika sehemu ya pili ya historia ya mazishi au namna ya mazishi ya mwami katika kabila la Watongwe, tutazungumzia katika eneo la mwambao wa Ziwa Tanganyika. Ndugu mtazamaji, katika jamii hii ya kabila la Watongwe iliyopo Ziwa Tanganyika, mwambao mwa Ziwa Tanganyika, mfalme au mwami alipokuwa akiumwa sana na hali yake ikaonekana huyu hawezi kupona, alikuwa akichukuliwa na kutengwa mbali kabisa na familia yake, na huko alikuwa akihudumiwa na mhudumu wake maalum ambaye alikuwa akiitwa Kinyambore. Alimhudumia mpaka alipofariki, na alipokuwa akifa familia yake ilikuwa haiambiwi chochote, isipokuwa Kinyambore huyu alikaa ndani na mfalme na maiti ya mwami mpaka maiti hii ilivyokuwa imekwisha oza kabisa. Na ilivyokwisha oza, alikata kichwa chake na kukichomeka katika vijiti, kisha aliondoka na vichwa hivyo kwa ajili ya kwenda kuvizika katika milima ya Kalago katika eneo la Nsimba. Katika siku zote ambazo Kinyambore huyu alikuwa akimhudumia mpaka kumzika marehemu, alikuwa akila chakula cha aina moja tu, nacho ni samaki aina ya ngege na ndizi mshale. Na kimsingi baada ya mazishi waliandaa tambiko maalum kwa ajili ya kuitakasa familia ya mfalme na kuwanywesha dawa maalum. Kisha walitangaza msiba na kutangaza kuchaguliwa kwa mwami mpya. Hii ni sehemu ya pili ya namna ya mazishi ya mfalme katika jamii ya Watongwe. Ndugu mtazamaji, na kuomba usisahau kufuatana nami katika kufahamu sehemu ya tatu ya namna ya mazishi ya mwami yalivyokuwa yakifanyika, na kuomba usahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu. Mimi ni mchambuzi wako Mwalimu Nyange, asante.